Allah anapenda vitu vizuri vizuri, vitu vya ovyo ovyo kama hivi vyote anachukia, hapendi. Aya ifuatayo anasema wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, hawa makafiri wasifikirie wameshinda vo, wanajiona wana nguvu, wanajiona hawawezekanwi. Allah anawaambia kwenye aya hii, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, hawa makafiri wasidhanie wameshinda, kwamba hawawezekanwi. Innahum la yu'jizun, hawa hawawezi kushinda, hawawezi kushinda. Kadiri watakavyojiona wako juu, wameboreka, hawajaboreka. Innahum la yu'jizun. Ai, maana yake la yazunanna haulai lkufar, wasidhanie hawa makafiri, alladhina, makafiri ambao aflatu yauma Badri, wamefanikiwa kuchomoka siku ya Badri. Wameuawa wengi, lakini wengine wamesave, wametoka pale salama. Sasa wasifikirie wale waliochomoka wakabaki hai kwenye vita vile kwamba wameshinda, wakajipa moyo, ngoja tutalipiza, tunajipanga, tunarudiana naye tena. Wasifikirie wameshinda. Min alqatli, kwamba wamechomoka kwenye kuuawa, kwa hiyo hawatouawa tena. Annahum fatuna, wasidhanie kwamba wametukimbia, wametuchoropoka. Fala naqdir alaihim, wasidhanie, wasije wakatengeneza dhana kwamba hatuwawezi tena, madam pale nimechomoka, nimesevu, hanipati tena na nitamshughulikia. Huyu ni mtume wa Allah, yuko chini ya ulinzi. Sasa usifikiri unapambana na huyu, unapambana na aliyemtuma, manake anamlinda, anamuhami. Kwa hiyo hii Allah kusema wasifikirie wametushinda, kwamba na yeye usifikirie kashuka kwenye uwanja wa vita yupo. Hili jambo ni la kwake. Wewe ukitambua kwamba dini ni ya Allah ndivyo ilivyo, hukutambua basi hivyo ndivyo ilivyo, dini ni ya Allah. Sasa wewe jipange, tumia gharama zako kama huko juu tulivyoambiwa, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, makafiri wanatumia mali zao nyingi ili kuizuia dini ya Allah isisonge mbele, isipate waumini, isipate washabiki. Fasayunfiqunaha, watatumia hizo mali zao. Thumma takunu alaihim hasratan, halafu mali zao kuzipoteza itakuwa ni majuto tu baadaye. Thumma yughlabun, halafu hivyo vita wanavyoviendesha watashindwa tu, watashindwa tu. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, hawa makafiri waliochomoka siku ya vita vya Badri wasidhanie kuwa ndo wameshinda, na kwamba kushinda kwao hatuwawezi tena, hatuwapati tena. Bal hum fi qabdatina wa tahti mashiatina wa qahrina, waelewe hawa wako kwenye kabdhi yetu, tumewadhibiti, yani Allah kawadhibiti. Hawa ni viumbe aliyeumba hawa kawamiliki, anawamudu, hawawezi kumkimbia. Hum, hawa makafiri, fi qabdatina, kama tumewamiliki kwenye gao la mkono, tumewafumbata hivi. Wa tahta mashiatina, hawa ni viumbe wako chini ya matakwa yetu, kile tunachotaka sisi wao ndo watafanya, hawawezi kutukimbia. Wa qahrina, na wako chini ya nguvu zetu, tumewatenza nguvu, hawana namna ya kubuni jambo likawa liko nje ya uwezo wetu wakatushinda. Hiyo ndo ilivyo. Innahum la yu'jizun, hawa si viumbe wa kushinda, hawa si washindaji, hawawezi kushinda. Hivi vita ni baina yao na muumba wao. Haimkiniki kiumbe kumzidi muumba wake. Kalamu mustanif, ay innahum la yu'jizuna rabbahum, hawa ni viumbe hawana uwezo wa kumshinda muumba wao. Wameumbwa kutokana na sababu dhaifu mno, manii, mpaka wakawa watu wana akili, wana mali, wana nguvu, wana ujuzi. Sasa hivi vyote walivyovipata wamepewa, hawawezi kumshinda aliyewapa. Bal huwa qadirun ala intiqami minhum, Lakini Allah aliyewaumba na anayewamiliki yeye ndo mwenye uwezo wa kuwalipizia kisasi kwenye maudhi wanayomfanyia. Fi kulli lahdhatin, Allah ana uwezo wa kuwapa adabu kila mahala, kila dakika. La yujizuhu ahadun fil ardi wala fis samaa, Allah hazidiwi nguvu na yoyote hapa ardhini wala mbinguni. Hayo maeneo yeye ndo kaumba, viumbe waliomo humo ni viumbe wake. Hakuna kiumbe anaye uwezo wa kumzidi nguvu muumba wake hata siku moja. Kisha Allah akampa agizo mtume kama kiongozi kwa jambo la kufanya yeye na umma wake kama raia wake. Waaidu lahum mastata'tum min quwwa, angalieni nguvu walionayo mahasimu zenu, maadui zenu, na angalieni udhaifu unaojitokeza baina yenu na wao mnapokutana. Hasa na nyinyi Muhammad na watu wako, aiddu lahum, jiandaeni, waandalieni. Aidu, andaeni, lahum, kwa ajili ya maadui zenu, mastata'tum min quwwatin, kadiri iwezekanavyo katika nguvu. Quwwa ni nguvu ya kijeshi itakayowasaidia mtakapopambana nao. Nyinyi mshakutana nao hawa watu kila wakati, mmesoma maandalizi yao yalivyo, silaha wanazotumia, ujuzi kwenye field walionao, na nyinyi msibaki kama mlivyo kila siku. Boresheni safu yenu ili wakija kukaa kwenye maidani ya vita baina yao na nyinyi, wajue tunakabiliana na wenzetu wenye uwezo kama sisi, wana akili kama sisi, wana nguvu kama sisi. Lakini wakitoka huko kwao huwa wanajipa moyo, wanasema wale tunaenda kufyagia tu tukamaliza tukaondoka. Hawana silaha, hawana wapiganaji, hawana ujuzi wa vita, hawana hichi, hawana hichi. Msikubali kuimbiwa hiyo nyimbo kila siku, jiboresheni. Wameambiwa hao Muhammad na masahaba wake. Ai, maana yake aidu lilqitali, aidu liqitali a'daikum, pangeni maandalizi ya kivita yatakayowezesha kupigana na maadui zenu, jamia anwa'il quwwa, kwa kutafuta aina zote za maandalizi ya nguvu yanayohitajika. Silaha bora kama wao walivyo na silaha bora, ujuzi, muwatrain watu wenu kama wao wanavyotrain watu wao. Gharama, mujipange kiuchumi, kwa sababu wao wanajivunia nguvu ya uchumi walionayo. Kiuchumi pia muwe vizuri. Maandalizi yote muhimu katika kulinda jamii yenu, mnapaswa kila field muwe mnaiangalia. Msikae hivyo hivyo mlivyo kila siku. Kila mnalofanyiwa hewala, tutakutana siku ya Kiyama, siku ya mkunazi. Hawa makafiri wanasema huo mkunazi tushaukata, na hapo kwenye kisiki utanikuta mie nimekaa siku hiyo. Kafiri mmoja hapa hapa Unguja akasema maneno hayo, kila siku tutaonana chini ya mkunazi, chini ya mkunazi. Kwa taarifa yenu, huo mkunazi tushaukata, na hapo kwenye kisiki siku hiyo utanikuta mie ndo nimekaa. Sasa msikubali ufedhuli kama huu, na nyinyi mjiboreshe, munogeshe safu yenu, somesheni wataalamu kila wanaohitajika, ili na nyinyi muwe best kwa kiasi ambacho mnaweza kucompete na hawa jamaa. Jiandaeni, jiboresheni. Aidu lahum liqitali a'dai, aidu liqitali a'daikum jamia anwa'il quwwa almadiya, andaeni nguvu ya kimaada itakayowawezesha kupigana na maadui zenu. Nguvu ya kimaada ndo haya mambo tunaotengeneza tengeneza. Kwa sasa hivi utapigana kweli kwa mshale na upanga, wakati mtu kakaa kwake Ulaya huko chumbani anakula AC, anabonyeza tu pia, anatuma kombora linakuja kushuka Afrika huko. Utampigaje kwa mshale kule au kwa talasimu? Mtawatumia wazee wa busara. Nendeni na wakati, nendeni na wakati. Analeta hapa missile na wewe utengeneze anti missile. Huwezi kutengeneza, nunua kama wanavyofanya watu wengine, ujifunze kuitumia.
Lakini na wewe usiwe mtu wa kununua nunua, maana hao maadui ndo wanaokuuzia. Anapokuuzia kifaa hicho kishapitwa na wakati mara 100 kuliko alivyo navyo yeye. Utakuja kupigika na hivyo unavyo, ushanunua pesa ushawapa na unapigwa. Kwa hiyo na nyinyi mjiboreshe. Kitu muhimu ni training, musome na elimu ifanyiwe kazi, na nyinyi mjichuchue kimabadiliko hivi, mwende na mazingira walionayo wenzenu. Kwa hiyo tuandae maandalizi ya kupambana na maadui almadia walmaanawiya, tuwe na nguvu za kimaada na nguvu za kimaana, bimaana za kitaaluma. Qala Shihab, amesema mwanachuoni Shihab, wa innama dhakara alquwa huna, hapa Allah ametumia neno quwa ambalo maana yake ni nguvu, nguvu ya kisilaha, nguvu ya kielimu, nguvu ya teknolojia. Kataja nguvu generally, kataja quwa liannahu lam yakun lahum fi badrin istidadin tam. Kwenye vita vya Badri wameshiriki vile vita hali ya kuwa Waislamu hawakuwa na maandalizi yoyote, wameenda hivi hivi tu empty handed, hawana silaha za kutosha, watu wao si wapiganaji, hawana mafunzo. Wakaambiwa msikae katika hali hii siku zote, mshayachokonoa mambo, hawa jamaa wao wako juu kuliko nyinyi, na nyinyi mjitutumue, mjiboreshe. Hawakuwa na maandalizi ya kijeshi mazuri. Binafsi hata suala la mateka waliowateka litazungumzwa huku mwisho wa sura. Wamekamata mateka wapiganaji wazoefu, makomando wa nguvu. Kambi ya kuwaweka mateka, mahabusu ya kuwaweka mateka hawana. Wakaambiwa wasikae katika hii hali siku zote, wataadhirika, wajichuchue kidogo. Fanubihu, ndo maana wametanabahishwa Waislamu ala anna nasra min ghairi istidadi. Wametanabahishwa katika aya nyingi tulizosoma, ushindi wanaoupata Waislamu hautegemei maandalizi yao ya kijeshi, wala idadi yao ya wapiganaji, wala uzuri wa silaha walizonazo. Ushindi huo wanapewa kwa sababu wako pamoja na Allah. Allah ndo anawaonyesha niko pamoja na nyinyi na mimi ndiye kila kitu. Kwa hiyo nitegemeeni mimi na mfanye mambo chini ya maagizo yangu. Ndo maana yake. Hamshindi kwa sababu ya wingi wa askari au ubora katika taaluma ya askari wenyewe au ubora wa silaha mlizotumia. Nyinyi mnashinda kwa sababu Allah tu kakupeni ushindi. Falam taktuluhum walakin Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allaha rama. Wameambiwa wale mliowaua pale Badri hamkuwaua nyinyi, Allah kawaua mwenyewe. Ni askari msiowaona ndo walifanya kazi ile kwa uwezo wa Allah. Na wewe Muhammad, mchanga uliorembea huku urembea weye, hukuwa na nguvu ya kufanya kitu kilichofanyika pale. Allah mwenyewe ndo karembea mchanga ule ukafika na ukaleta taathira. Kwa hiyo haya yote mulioyaona pale, msijivunie haya hamkuyafanya nyinyi. Sasa na nyinyi mjiandae. Wale wenzenu ni watu waliofanya maajabu yale, na nyinyi fanyeni muwe na uwezo kama wao, msikae hivyo kila siku. Nyinyi mmeenda vitani, hamna maandalizi. La yataata fi kulli zamani, kilichotokea hapa leo hakitojirudia kila zama. Msitegemee kila siku kubebwa. Kwa hiyo hapa mshawachokoza hao, mshawaona walivyo, na nyinyi jiboresheni muwe kama wao. Hapo ndo mtapata salama yenu hapa duniani. Wakitaka kufanya jambo kwenu waseme la, hili watalijua, wanao uwezo wa kufahamu wao. Wakiwaona mbumbumbu watakufanyieni vitu vya ajabu. Kila siku kazi yenu itakuwa ni kupotea tu, kila siku mtadhalilika tu. Kwa hiyo andaeni nguvu dhidi yao, moja hilo. Waaidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni nguvu katika masala ya kijeshi. Wa min ribati lkhaili, na hili la pili nalo muliandae. Ribati lkhaili ni vipando. Siku hizi kuna vifaru, magari ya diraya, kuna ndege, kuna hichi. Wenzenu wanavyo vitu vya kisasa, na nyie muwe navyo.
Zama zile we unaenda vitani na punda, mwenzio kaja na farasi. Uwezo wa punda na wa farasi tofauti kabisa. Kaja na farasi na we uwe na farasi. Anakuja na vifaru visivyopigika kwa RPG na we uwe navyo. Ndiyo ndo maana yake. Yani alkhailu allati turbatu fi sabilillah, na nyinyi muwe na farasi wazuri waliofundishika, wanaojua kushiriki katika mapigano, muwatumie katika kupigania dini ya Allah. Farasi hufundishwa yule mpaka akawa anajua yeye mwenyewe ni sehemu ya ushindi wa bosi wake. Yule farasi anavyojua kwenda, kuingia, kukwepa, kufanyaje na hivi, anafundishwa mpaka anakuwa kazoea yale mazingira, kama alivyokuwa farasi wa Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid alipokufa mwenyewe, yule farasi hakuweza kutumiwa na mtu mwingine yeyote, kaachiwa tu akawa anajitegemea mwenyewe, sijui tena hatima yake iliishaje. Kwa hiyo na nyinyi muwe na vifaa kama walivyo navyo, mujifundishe, muwe na ujuzi kama walionao maadui zenu. Msikae hivyo hivyo kila siku Waislamu tatizo. Andaeni nguvu, andaeni na vipando, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili nguvu ya maandalizi mtakayokuwa nayo iweze kumtisha adui wa Allah na adui wenu. Huyu adui yenu ni adui wa Allah pia. Kwa hiyo mkiwa mmejipanga vizuri, mmejiandaa vizuri, huyu adui yenu atakuwa mnampa wakati mgumu, atafikiri sana, na anzaanzaje sasa? Kwa mfano huyu jamaa ana hichi ana hichi ana hichi, sasa ninamwanzaje? Lazima uwe hivyo, uwe vizuri. Turhibuna bihi, ili muwatishie hayo maandalizi yenu yatumike kuwatishia aduu wallahi wa aduwakum, maadui wa Allah ambao ni maadui zenu. Tukhawifuna, muwe mnawatisha. Tukhifuna bitilka alquwati alkufara adaa Allahi wa adaakum, hizo nguvu mtakazojiandaa nazo, mkiwa nazo hizo nguvu zitatumika kabla hamjapigana kumtisha yule adui wa Allah ambaye ni adui yenu. Akijua kwamba yale alionayo yeye na wewe unayo, hachokozi huyu mtu, atakuwa na maneno ya ndaro tu, lakini na wewe uwe na ndaro pia. Akitoa ndaro, toa ndaro. Akija na uhasama wa kimjadala, na wewe uwe na hoja. Uwe vizuri kwenye kila idara. Wa akharina min dunihim, maandalizi mtakayoyafanya yatatumika kuwatisha na wengine wasiokuwa hawa maadui zenu wa karibu. Kuna maadui wengine wa mbali wanaangalia tu hii mechi inavyoenda. Maandalizi mkiyafanya vizuri ya kijeshi, turhibuna bihi, mutawatisha kwa maandalizi hayo aduu wallahi wa aduwakum, adui wa Allah na adui wenu. Wa akharin, na maadui wengine pia mtawatisha, min dunihim, ambao sio hawa wa karibu mnaozozana nao mara kwa mara. Kuna maadui wengine wako mbali kabisa na nyinyi, lakini pia wakikuoneni mko vizuri, na wao uko waliko watataadabu. Ukijiandaa unaishi kwa heshima, ukiwa ovyo ovyo huheshimiwi. Yaani maandalizi ya nguvu mnayotakiwa muwe nayo, turhibuna bihi akharina ghairahum, yatatumika maandalizi hayo kuwatishia maadui wengine wasiokuwa hawa mlionao karibu. Qala Ibn Zaid, Ibn Zaidi amesema humul munafiqun, hawa tunaoambiwa wengine ni wale maadui ambao wamo ndani yetu, wanafiki. Ibn Zaidi kasema hivyo yeye alivyoelewa. Waqala Mujahid, mwana wa chuoni mwingine katafsiri hiyo wa akharina, akasema humul yahudu min bani Quraidha, hawa maadui wengine ukiacha Makureshi tuliopigana nao, maadui wengine wanaotukodolea macho wanaowasaidia hawa ni Mayahudi wa Banu Quraidha. Wakiona Mayahudi mko vizuri, na wao watatishika vile vile. Wal awwalu asahhu liqaulihi, hii ya kwanza, kauli ya kwanza ya Ibn Zaidi, Sheikh kasema hii ni sahihi zaidi, ya kwamba ni wanafiki maadui wa ndani, kwa sababu ya kauli ya Allah iliyofuata baadaye.
Hao maadui wengine Allah amesema la ta'lamunahum Allahu a'lamuhum, Allahu ya'lamuhum. Wako na maadui zenu wengine nyinyi hamuwajui, lakini Allah ndo anawajua. Wakiona jinsi mnavyojipanga vizuri, na wao pia wataogopa. Kasema hii inaelekea kwa wanafiki, kwa sababu ni maadui wa ndani, wamejificha kwenye guo la Uislamu, hamuwafahamu. Wako nanyi, lakini nyinyi hamujui shari yao, na wao wanatumia udhaifu wao kuusogeza kwa maadui zenu. Watakapoona mlivyojipanga vizuri, muna wapelelezi wa kutosha. Si mnaona hata sisi tulivyo hapa, ukiwa na jambo lako unaangalia kulia, kushoto, nyuma, kuna mtu simuelewi elewi, unaufyata usemi, ndio eh? Wakijua wanafiki kwamba askari wapelelezi wa Muhammad ni wengi na huwajui, lakini wako makini, pointi ndogo hawaidharau, na yeye pia ataufyata, atakuwa na umakini. Yale maneno yao wanaoropoka ropoka ovyo, watakuwa na adabu kidogo. Siri zao wanazochomoka wakatoka Madina wakenda wakakaa vikao Maka na Makureshi, pia watakuwa wanatahadhari, sije nikaonekana. Kwa hiyo kuna maadui walio expose uadui wao, hawa ni rahisi unawajua, lakini kuna maadui ambao wamejificha, hujui uadui wao. Kwa hiyo hii ya kwanza akasema inaelekea kwamba maadui wengine ni wanafiki, kwa sababu ya hii kauli ya Allah iliyofuata, la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, nyinyi maadui hawa hamuwajui, Allah mwenyewe ndo anayewajua. La ta'lamuna ma hum alayhi, hamuyajui walionayo maadui hawa wa ndani, minan nifaqi, katika ile tabia yao ya unafiki. Walakin Allah ya'lamuhum, lakini Allah anawajua zaidi viumbe wake hawa. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, mwisho Allah akahamasisha sadaka. Wama tunfiqu, kitu chochote mtakachotoa katika mali zenu, fi sabilillahi, kusapoti maendeleo ya dini, yuwaffa ilaikum, hakijapotea hicho, mtalipwa, wallahi mnalipwa. Wa antum la tuzlamun, na muelewe hamdhulumiwi. Unatoa kitu kwa ajili ya Allah, kusapoti dini ya Allah, hujapoteza hicho kitu, kipo, na kama umekitoa kwa ikhlasi, uelewe utalipwa na hutodhulumiwa. Kwa hiyo wamehamasishwa pia na kuchangia gharama za hayo maboreshaji ya maandalizi ya hizo nguvu, wagharimike panapohitaji gharama, wasiwe mabakhili. Hangaika chuma, lakini panahitaji gharama kwenye jambo fulani, hili ni jambo letu. Kwa hiyo tukipigishana donation tunatoa, tunalifanya lile jambo, na tija yake inaonekana kwa manufaa yetu wenyewe, hasa kwenye masala kama makubwa kama haya ya kijamii. Tunahitaji kuandaa nguvu yetu ya kiulinzi, tulinde nchi yetu, tuwalinde wazee, wanawake, watoto wetu. Basi kama gharama hakuna, hazina hamna kitu, tukisema basi wananchi tuchangie, tunachangia, ni jambo letu wenyewe. Na Madina ndo ilikuwa hivyo, kwa sababu Mtume hakuwa na hazina pale mwanzo, lakini baadaye Uislamu ulipotamalaki, panapatikana jizia, panapatikana mambo ya ushuru, panapatikana hizo zaka na hivi, basi ilikuwa Baitul Mali inafanya mambo mengi ya kijamii kama sio yote. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, kitu chochote kwenye mali zenu mnachokitoa katika kuendeleza dini ya Allah, yani ma tunfiqu fil jihadi, gharama mnazozitumia kwenye jihadi, wa fi sairi wujuhi alkhairati, na kwenye sehemu mbalimbali za kheri, sio jihadi peke yake. Yuwaffa ilaikum, gharama zenu hizi mtalipwa, hamtupi. Hizi zinahifadhiwa, na kama ulitoa kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, Allah si dhalimu, atakulipa. Tutuna jazaahu, mutapewa tu malipo yake hichi mnachokitoa. Wafian kamilan yauma alqiyama, mtalipwa malipo kamili siku ya Kiyama. Tena Allah akilipa hulipa na nyongeza 1 kwa 10. Wa antum la tuzlamun, na eleweni kwenye mnachokitoa kwa ajili ya dini hichi hamdhulumiwi, Allah atawalipa tu. La tuzlamuna bimaana la tunqasuna min dhalika alajri shay'a, siku ya kuja kulipwa malipo ya mlichotoa hamtopunjwa chochote katika ujira mliostahiki kulipwa, munalipwa malipo kamili.
Kwa leo tunaweka hapo kwenye aya nambari 60, aya 61 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa yetu inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa imma tafqafannahum fil harbi, ewe Mtume, hawa jamaa ukikutana nao kwenye vita, fasharrid bihim man khalfahum, watishie, tumia hawa utaopigana nao kuwatishia wengine walio mbali nao, la'allahum yadhakkarun, labda watapata akili, watatia akili, watazingatia. Yani hawa Mayahudi siku ukiwatia mkononi hawa, tukikusalitishia upigane nao, wafanyie kitu ambacho kitakuwa ni fundisho kwa wengine, wapate kuzingatia, wajue hawa jamaa kumbe si wa kawaida nao, tusiwachukulie poa tusiwadharau. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, kama una hofu, una wasiwasi ya kufanyiwa khiana na watu fulani ambao una makubaliano nao, fambidh ilaihim ala sawain, tupilia mbali mkataba wao, waambie navunja mkataba huu kuanzia leo. Ala sawain, elimu ya kuvunja mkataba huo iwe sawasawa upande wako na upande wao, hoja zako, ushahidi wako utoe hadharani, watu wote waone kwamba mkataba fulani umevunjika. Kwa hiyo sasa lolote linaweza likatokezea baina ya taifa fulani na taifa fulani. Inna Allaha la yuhibbul khainin, karuhusu Allah ufanye hivyo. Wakikufanyia khiana, vunja mkataba, kwa sababu Allah hawapendi watu wenye kufanya khiana, anawapenda watu waaminifu. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, wala hawa makafiri wasidhanie wameshinda. Innahum la yu'jizun, hawa si wenye kushinda, hawawezi kumshinda Allah. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui zenu kadiri iwezekanavyo katika nguvu za kijeshi. Jipangeni vizuri, mjiandae na nyinyi kijeshi. Wa min ribati lkhaili, pia muandae na vipando vinavyohusiana na masala ya vita, ili nguvu hizi za kisilaha na nguvu za kitaaluma, mazoezi na kila kitu, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, zitumike hizi nguvu mulizonazo kuwatishia maadui wa Allah ambao ni maadui zenu, kwa kufahamuni kwamba nyinyi hamko regerege, mko vizuri. Wa akharin, mbali na hao maadui wa wazi mnaopambana nao, nguvu hiyo mtakayojiandaa nayo itatumika kuwatishia wengine, min dunihim, wasiokuwa hawa walioonekana machoni. Wako maadui wengine hamuwajui, wamejificha. La taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao wengine. Mimi ndo ninakutaarifuni, mnao na maadui wengine hamjawajua bado, lakini mkijiandaa na wao pia wataipata fresh. La taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao. Allahu yaalamuhum, ni Allah mwenyewe ndo anawajua maadui zenu ni wengi, wako kila rangi. Wama tunfiqu min shay'in, jengine changieni. Hayo maandalizi ya nguvu yanahitaji gharama. Kiongozi wenu hana hela. Kwa hiyo wama tunfiqu min shay'in, chochote mtakachokitoa fi sabilillahi, cha kutumika kuendeleza dini ya Allah, yuwaffa ilaikum, hicho hakijapotea, mtalipwa tu. Yuwaffa ilaikum, mutalipwa tu. Wa antum la tudhlamun, na siku ya kulipwa hamtodhulumiwa hata chembe. Mkitoa kwa ajili ya Allah, Allah yupo. Nia zenu wakati mkitoa, yeye anazijua. Kama ulitoa kwa ajili yake, wallahi hakudhulumu, atakulipa na hatokudhulumu. Tunaishia hapo aya ya 60. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikae tu wakaonewa, wabadilike. Na kweli walibadilika, wakafanya kitu mpaka sisi hapa tumenufaika. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza mali zao, wametukanika sana, ndio mpaka dini hii ikawa.
Sasa nitakuwa na swala moja.
So hakimu au jaji husisitiza that's an order.
Hiyo ni amri ya mahakama. Sasa yale yote tunayoyasoma ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tumuulize mwenyewe ana hikima gani ya kuwapa hawa mafungu manne na huyu anahusika na huku akamtenga akamweka huku, na kwa nini akasema tanazzalu almalaikatu waruhu, kwani ruhu si malaika na yeye? Kwa nini anasema hivyo? Na vitu vingine vya kiufundi hivi labda tuviangalie upande huu. Mambo mengine ni amri, ni maagizo, mwenyewe ndo keshaamua hivyo na ana hikima yake. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah akiamua jambo lake hakuna wa kumhoji kwa nini ukafanya hivi. Watu wao ndo watahojiwa, kwa nini ulifanya hivi na kwa nini hukufanya hivi. Wallahu aalam. Ni maelekezo yanafuatwa kama yalivyo, regardless umefahamu sababu yake au hukufahamu, lakini ni maelekezo. Leta suluhisho. Sasa muamuzi ndo kaamua hivyo, fanyeni hivi, ugomvi umeondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.